Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala kulli hali, nashkuruka ya dhal fadli wal kamali, wassalatu wassalamu ala nabiyi lmukhtar Sayyidina Muhammad Abul Qasim, salawatu rabbi wasalamun ila yaumiddin wa ba'd. Ewe ndugu yangu, nikuhusie katika kile ambacho kilichokuwa kizito katika mazito sana, lakini pia kina huzuni kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania, lakini liwe funzo kwetu sisi ambao hivi sasa tunasikiliza hichi na hili ambao lililotokea. Kuna jambo limetokea, ni jambo la mafuriko. Ni jambo kubwa sana katika mambo makubwa sana limetokea katika mkoa wa Manyara katika nchi yetu ya Tanzania, katika kijiji cha Kateshi huko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaleta mafuriko haya au ameleta msiba huu kwetu sisi. Maana yake tunahitajika tujiulize. Tunahitajika tujiulize. Ndo swali langu mimi mtumishi wenu Sheikh Ahmed Kandauma, nikiwa nawaeleza kabisa kwa dhati kabisa ya ndani kwa yule ambaye mwenye macho mazuri ya kutazama, lakini pia mwenye moyo mzuri wa kuweza kupata utulivu kipindi ambapo majanga yanapotokea. Kwa nini majanga yote yanapotokea kwetu sisi inakuwa ni kutuletea Allah tabaraka wa taala uzinduzi au kutuletea ufunguzi au kutuletea ukumbusho wa kitu fulani? Hili ndilo kubwa katika mambo makubwa sana. Hebu tazama watu walivyokuwa wanakufa na watu wanaendelea kufa, subhanallah. Lakini majeruhi wamekithiri kwa kiasi kikubwa, lakini kuna watu wamepoteza majumba, kuna watu wamepoteza mali zao, kuna watu wamepoteza amana zao. Hivi ndugu yangu, kwa hili unashindwa kujiuliza? Kwa hili unashindwa kusema ya kuwa ya Allah, nami naomba unihifadhi, nami naomba unistiri? Kwani ndugu yangu leo hii, hebu mtazame huyu ambaye alikuwa na pake pa kulala, lakini leo hana. Inawezekana alikuwa na kijiakiba chake ndo kimeondoka, hana chochote. Tunashindwaje kufikiri? Tunashindwaje kuzinduka? Ikiwa Allah tabaraka wa taala kaleta mafuriko madogo kwa ndugu zetu hawa, mimi na wewe inakuwaje ikiwa yatakuja mafuriko makubwa? Hali yake itakuwa mbaya sana. Lakini pia tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamee wale wote waliotangulia mbele za haki na aweke katika marhala ambapo anastahiki. Lakini pia Allah tabaraka wa Taala awape subira wale ambao waliofiliwa na baba na mama na mtoto. Lakini pia Mwenyezi Mungu atupe subira sote kwa pamoja, ili tuweze kukumbuka pale ambapo Allah tabaraka wa Taala anapotukumbusha. Katika surati al-Baqara Allah tabaraka wa Taala anasema, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashshiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allah tabaraka wa taala anatuambia wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashshiri as-sabirin. Allah tabaraka wa taala ameleta mtihani miongoni katika mtihani mdogo. Haya mafuriko ni mafuriko madogo sana, tena katika mkoa ambao wa Manyara, lakini ni mkoa bado mmoja. Hebu tujiulize, angekuwa nchi nzima hali ingekuwa vipi? Maanake Allah kaleta mtihani mdogo leo hii kutakuwa na njaa, lakini pia watu mazao yao yameharibika, lakini pia watu wamepoteza mali zao. Lakini yote Allah tabaraka wa taala anatuambia wabashiri sabirin, kwamba Allah tabaraka wa taala anawabashiria subra, kuwa na subra katika kipindi hichi kigumu, lakini ukisubiri utakuwa pamoja na Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu gani? Inna Allah ma'a sabirin, hakika Allah tabaraka wa taala yuko pamoja na wale ambao wenye kusubiri. Tukio hili kwetu sisi tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa maana ni msiba, lakini msiba unapotokea ndio inatakiwa kwetu iwe ndiyo mauidha, iwe ndiyo ukumbusho, lakini iwe ndiyo tadhkira, iwe ndiyo ufunguzi, kwa maana leo hii Mafuriko yametokea katika mkoa wa Manyara. Je, ingetokea kwetu Dar es Salaam au ingetokea Mwanza, ingetokea wapi? Lakini bado hujazinduka. Natambua ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapolileta jambo kwa watu, maana yake anawafungua na kuwazindua kitu fulani, inatakiwa mzinduke. Siku ya Kiyama, subhanallah, ndugu zanguni, sote tutakuwa hatuna chochote, hatuna lolote. Jiulize katika akili yako mpaka leo, je, mafuriko haya yamekufunza nini wewe ndugu yangu? Yamekukumbusha nini? Yamekutoa katika hatua moja kukupeleka katika hatua nyingine? Kwa nini? Linapompata mwenzio, maana yake wewe inatakiwa ujifikirie kwa kiasi kikubwa. Usije ukafurahi, usije ukacheka msiba wa mwenzio, kwa sababu kesho msiba unaweza ukaja ukahamia kwako. Je, ukihamia kwako unaweza kuukabili? Unaweza kuuhimili? Watu wa kweli na watu wenye dhati ya kweli ni wale ambao wanaotazama majanga, wanaotazama ile mitihani au misiba inapowakumba, alafu akakaa akasema hasibu anfusakum qabla an tuhasab. Anajifanyia tathmini katika nafsi yake kabla hajamfanyia tathmini mtu mwingine. Umefanya tathmini kuhusiana na janga hili ambalo limetokea? Ukiwa umejifanyia tathmini nzuri kabisa, natumaini ndugu yangu utarudi kumcha Allah tabaraka wa taala, kwa maana utarudi kumwogopa Allah subhanahu wa taala, na utarudi katika mfumo wenye kupendeza kusema ya kuwa ikiwa ya Rabbi leo umeleta mvua imefanya mafuriko haya, je, Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala ukija ukaileta kubwa zaidi ya hiyo itakuwaje? Na ndiyo maana tunatakiwa turudi kwa Allah, tufanye istighfar kwa wingi, tufanye toba kwa wingi. Lakini kubwa miongoni katika kubwa, wale ambao mnaosaidia, ndugu zanguni, leo mnawasaidia watu ambao wamepatwa na mafuriko, lakini bado usaidizi inatakiwa uendelee. Uwe ni utaratibu wenu wa kusaidia watu. Nyie matajiri, endeleeni kuwasaidia watu. Kwa sababu gani? Ukifanya hivyo ndio jambo la kheri, wahitaji wako wengi sana, na ndiko kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Janga hili la mafuriko, Mwenyezi Mungu anataka tujikurubishe kwake, tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kupata msaada mbele ya Allah tabaraka wa Taala na tupate nusra mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tuwe na subra, subra yetu itakuwa yenye kheri na baraka nyingi sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimi nawe tuwe ni watu ni kusikiliza maneno na kuyafanyia kazi. Ni mimi mtumishi wenu Sheikh Ahmed Kandauma, wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.